Lakini mimi kama mbunge nilikuwepo hapa siku chache zilizopita, nimekabidhi fedha takriban milioni 40 kuwasaidia wananchi wa eneo hili, na kiasi hiki tumesema tunaweza tukakiongeza hapo baadaye ili tuweze kununua mbegu baada ya mafuriko kumalizika, basi wananchi waweze kupata mbegu za kilimo ambazo zitaenda kuwasaidia kuenda kulima. Kazi kubwa imefanyika ya kutoa hamasa kwa wananchi kuhama kwenye maeneo la mabonde, na tumeandaa utaratibu mzuri. Wananchi sasa wale ambao hawana pa kukaa, tumeweka utaratibu mzuri ambao mkuu wa wilaya anasimamia kuhakikisha kwamba wananchi wale wamekaa sehemu ambazo ni salama. Kwa shukuru serikali kwa sababu tayari rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amekwisha tuma timu ambayo iko njiani hivi sasa. Timu ya wilaya imeendelea kufanya tathmini na timu ambayo imetumwa na Mheshimiwa Rais watakuwepo hapa kwa ajili ya kutoa misaada mbalimbali.
Ina maji mpaka leo hatujui kama litatoka au tutakufilia mbali. Hatufahamu mpaka leo itavuka wapi na itaishia wapi na tutakula nini. Ina hali mbaya kwanza mashamba, ina hali mbaya kwanza ya njaa, ina hali mbaya hatujifahamu tutaishi je, maisha yetu tutaishi vipi. Naomba msaada kwanza tupate chakula na kujistiri mpaka sasa hali iko mbaya na makazi tujue sehemu gani tutaishi na watoto wetu. Naomba msaada kwanza tupate chakula na kujistiri mpaka sasa hali iko mbaya na makazi tujue sehemu gani tutaishi na watoto wetu.
Tumepata maafa ya mafuriko. Hata hivyo, tunaomba serikali ije kutuangalia maafa jinsi tunavyopata shida wananchi wa Muhoro.